Kutokulipwa fedha hizi kwa wakulima wa tumbaku, maana yake inatupelekea hata sisi halmashauri kukosa mapato yetu ya halmashauri.
Watumie ile sheria kwamba mtu akinunua ndani ya siku 14, ndani ya siku 30 ameshalipa. Ili sasa tuweze kuondokana na adha ya kuwa tunalaumiana, wakulima wanalaumu sasa hivi wanaenda kwenye mabedi hawana hela.
Kwenye mikataba hii wao wanaangaliwa hawa makampuni ambao wanaonekana uwezo wake sio mzuri sana, wasifanye biashara hii kwa sababu wanatutia hasara wakulima wetu.
Tokea chama cha msingi kinaingia mkopo kwa kudhaminiwa na chama kikuu cha ushirika, alafu wakulima wa hicho chama wanachelewa kulipwa. Manake sasa kuna ule muda ukipita, hawa watu wa mabenki lazima waanze kutoza riba. Maana zile ni taasisi za kifedha wanaendesha kibiashara. Kwa sasa hiyo ni athari ya pili ambayo inaenda kumgusa moja kwa moja mkulima. Lakini pia athari ya tatu ni hii ambayo sasa inahusu ushuru wa halmashauri. Kwa sababu ili sisi halmashauri tupate ushuru ni baada ya mkulima kuwa ameuza na amelipwa.
Pia ipo changamoto ya wakulima wa tumbaku. Jambo hili sisi kama baraza, kutoka kwenye vikao vyetu hata vya baraza la robo na hata leo baraza la mwaka, tunaiomba sana serikali jambo hili ilitizame kwa umakini ili kuhakikisha wananchi hawa wanalipwa haki yao.
Tumemwambia mkurugenzi wa bodi ya tumbaku, na mwisho wa siku mimi nikamuomba tu mkurugenzi wa bodi ya tumbaku kwamba kabla ya kuruhusu makampuni haya yaingie kwa wakulima, ni vizuri wajiridhishe uwezo wao na taratibu zingine, kwa sababu makampuni mengine yameshalipa fedha zote. Bado hizi kampuni zetu mbili ambao Portside na Mkwawa hawajalipa wakulima wao, na changamoto wanaoisema mnapowauliza wanasema ni changamoto ya mfumo wa dola, na kama dola hazipo sasa ni vizuri waite viongozi wa vyama vya ushirika vya msingi pamoja na vyama vikuu wakubaliane kwamba dola hazipo, na leo special rate kubadilisha dola ni kiasi gani? Kama ni 2600, kama 2600 itakuwa ni shilingi kiasi gani? Basi walipo wakulima waendelee na shughuli za maandalizi msimu ujao.